Na msizime microphone bwana. Haya, bunge power! Bunge ra! Bunge ria! Bunge tibim! Matiang'i tuoma! Tuoma Ruto! Tuoma Ruto! Omobuna omogongo! Omotacherese! Omotacherese! Bas. Thank you, Mr. Speaker. Sir, your two permanent secretaries, even though I have not seen them. I like to recognize the mheshimiwa ambaye alisimama last time na bado yuko kwa race, Mheshimiwa Obara, na pia vile vile nimeona viongozi wengine wako hapa. Habari yenu nyinyi wote? Mimi niko salama sana. Kitu imefanya sikuwa nikuje hapa. I'm one of the area youth leaders, lakini mimi sana sana sikujenga kwa bunge. Sababu bunge tunakosananga na watu. Lakini leo sitaki tukosana, leo tunapelekana vizuri. Kitu nataka kuongea kwamba kitu cha kwanza, jina najulikana kama Sikiri TV, YouTube kila mahali, mimi ni blogger nini, niko na channel kama 40 bwana, wewe ndio unijui. County ya Embakasi South constituency. Nyumbani ni Nairobi, nimezaliwa hapa Kwalis pale chini, miaka 35 imeisha. Kwa hiyo nyumbani mahali wazazi wangu walitoka ni Kisii. Jina ya mwisho ni Ombongi. Period. Niko sawa hapo? Mbiamara aminto. Nasikia wanasema Wakisii ni wachache, lakini ukienda Ukambani nasikia Momanyi Mutiso, Momanyi Mutiso, Wakisii tumezaa mpaka Ukambani kila mahali. Si namna hiyo? Si mnaona kura za Matiang'i ni mingi? Sasa wacha nianze nikisema hivi. Kwanza ningependa kukosoa ndugu yangu pale ambaye amesema kwamba nilisikia akisema kitu naitwa sijui wamejipanga na mawe sijui nini Matiagas 2027 sijui watafanya nini. Ndugu yangu, usikuje kwa bunge la wananchi kwa sababu umekosana na bibi kutoka kwa nyumba, ama umeanza siasa baada ya form 4, ama umeanza siasa kwa sababu umekosana na mwindi kwa kampuni. Kuja hapa sababu unajua uko na agenda, you propose or oppose, na unatetea na una outline. Sasa mzee, so jifunze hiyo kitu ya kwanza. Hapana kuja hapa tuletea stories zako kutuambia uko tayari kupiga watu maana mmejipanga 2027. Hiyo ni kutangaza vita, and you know what anarchy means. Itakuja kwa njia hiyo unataka. Na wewe unasema uko tayari, wewe utakuwa kwanza kutoka mbio. Sawa sawa? Tuko nyumbani. So wacha niseme hivi, mimi natetea kwamba William Ruto aende Sugoi. Aende asiende? Ruto aende Sugoi asiende? Tunampeleka mapema Sugoi asubuhi na kutoka Kisii tumesema kwamba Simba Arati, Donya Dori Saburi, Japhet Nyakundi, Zaheer Jhanda, hao wote ni one time, hizo viti ziko empty. Wanaenda nyumbani mapema. Waende wasiende? Waende na Ruto wasiende? Na tumesema ya kwamba tunasimama na Fred Okengo Matiang'i. Wanatuambia ya kwamba wanaenda gym. Sijasema majina, na shangaa jameni, gym inamaliza nywele? Gym inamaliza nywele? Mumeona gym ikimaliza nywele? Watu wanaenda gym si wako vizuri? Si wako vizuri? Gym inafanya masikio inakuwa kubwa. Gym inafanya masikio inakuwa kubwa. One term. One term. One term. One term. Kabisa. Jambo la pili nataka kusema, niko hapa nataka kumalizia short and brief. Mimi niko hapa kwa sababu niko na, unajua mimi ni blogger. Pia Mheshimiwa Mirina pale nimemjulisha kwamba kuna bunge hapa kwa uwanja na atakuja kuwatembelea. Mnajua Wycliffe Mirina? Mzee wa basari, mzee wa viatu, watoto wasome. Mirina eh? Mirina power. Alafu pia jameni, mimi kivyangu nilikuwa mgonjwa kwa hospitali, Mheshimiwa Nyangicha alinisaidia sana. Naweza fika hapa nikosa kumsalimia? Jameni, kwangu Nyangicha tuta, Nyangicha ngapi? Kama kuna mengine ukuje useme na uelezee, usizime microphone bwana. Na usizime microphone, mimi alinisaidia. Lakini ile pande nyingine jamaa aende Sugoi mapema saa 12 asubuhi. Kindiki nyumbani, watu kulialia hapa kama samaki, shikuri nini nini, tuonaneni. Salama sana.